Asante studio. Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, shikamoo mama. Viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Sisi wengine mama tumeamua kuhamasisha mambo ya nishati safi kwa kuvaa tu nguo kama mitungi ya gesi. Sasa wakati mwingine ndo huu unakuja unakuta umefanana na carpet. Mama, mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ujasiri, kwa sababu nilikuwa nasikia tu kwamba Ikulu kule unakaa na wanyama. Unajua kukaa na, yani kuletewa mbuga nyumbani kwa kweli ni kitu ambacho kinatisha. Ila mimi nasemaga kama mamangu, mimi ni Mnyakyusa. Mama angekuwa rais, nasemaga kabisa mama kazi nyingi angekuwa ananituma mimi. Yaani hapa unatoka umefanya kazi umechoka, kesho unaamka tena kwenye ziara nyingine. Yaani Mama Eliudi atoke kuzindua daraja, arudi alale, umuamshe, ni ugomvi ambao hauishagi. Na uraisi kwanza nafikiri unahitaji uwe upendi vitu vitamu. Kwa sababu eti tubandike maharage alafu nyuma tu huko kuna mbuga, kuna mbuni, tausi, wakwe wamekuja uwapikie mboga za majani, kuna twiga. Mama Eliudi lazima atasema we wachinjie wakina Kayemba twiga hiyo mwana. Mimi napongeza sana waandishi wa habari. Kazi mnayofanya ni ngumu, ni ngumu sana. Tumeona hapa kila sekta mshindi alikuwa anapewa na sekta husika zawadi. Yule ndugu yangu wa maji watu wote tulikaa kule tusema wasipompa jaba huyu wanampa simtengi. Kwa kuna sehemu unaweza ukawa unafanya kazi ila siku wakitaka kukupongeza kukupa zawadi ni hatari. Hivi umeashumu mtu wa idara ya nyuki ikatokea ameshinda leo wakamletea mzinga hapa, alafu kwa upendeleo wanasema tampa mizinga 8 aende nayo nyumbani kwake. Na sisi kama vijana tunapata taarifa nyingi sana kupitia vyombo vya habari, vinatusaidia sana. Lakini mikoani, yani mzazi anatuamini sisi ambao tuko Dar kuliko hata chombo cha habari. Miradi hayo anaweza akaposti kabisa kwamba hali ya hewa kesho mvua itanyesha. Mama Eliudi ananipigia, mwanangu, eti baba ni kweli itanyesha? Wanaamini ukiwa Dar una taarifa zote kamili. Kwa sisi wengine makabila yetu kuwa Dar ni kutoboa, yani umefanikiwa, na ukiumwa wa Dar ndo wanachanganyikiwa zaidi. Nilikuwa nimekaa pale nyuma naangalia kila mtu anayekuja anakabidhiwa zawadi yake. Akaja yule mama ambaye sasa hivi dakika zilizopita ameahidiwa kwenda Marekani. Mama, mimi nasema hiyo ya Marekani ndio ungeanza nayo mama. Asanteni sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.